Watu waliompoteza Roho Mtakatifu imekuwaje? Kama wamejazwa na Roho Mtakatifu, mtafute arudi. Maana waliompoteza Roho Mtakatifu wengi wameharibiwa. Wameharibikiwa wengi wao. Wengi hawajitambui. Hata kama wako ndani ya makanisa ya kiroho, lakini wameharibikiwa. Ndio maana ukisoma Isaya 63 mstari wa 10 inaeleza wakamwasi Mungu wake mtakatifu, na Roho Mtakatifu akageuka akafanya vita nao, akapigana nao. Mungu asipigane upande wako, itakuwa ole wako. Kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati umesimama, tunaenda kuomba juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Agano la Kale kwenye Matendo ya Mitume, wakati umesimama hivyo ndugu zangu, na nikikushukuru kwa uvumilivu wako. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 kuanzia wa kwanza mpaka wa pili, nasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za roho, kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote, sema wote, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Angalia, tunaweza kujazwa wote, lakini kila mtu anajaliwa kutamka na Roho Mtakatifu kama anavyopenda. Tuko tayari? Tuko tayari? Wale ambao hawakuwahi kujazwa na Roho Mtakatifu kabisa, wao watakuja mbele hapa, watajipanga hapa hivi. Unaweza ukasimama, unaweza ukapiga magoti, uwe huru, lakini uwe na shauku. Utakuwa unakuja, ukifika hapa unaweza ukasimama ukainua mikono yako ama ukapiga magoti. Lakini wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, hata kama sasa hawaoni tena zaidi nguvu za Roho Mtakatifu, lakini watabaki, maana Roho Mtakatifu ataenea. Haleluya. Maana hata mbele za Mungu utaona malaika wanasujudu, napiga magoti. Ni ishara ya heshima. Kumbuka ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mfariji wa ajabu sana. Nimeeleza kwa kidogo, siku nyingine nitakueleza jinsi ambavyo alivyokuwa anapita kwenye mapito magumu, namna gani ananijilia kunifariji huku akinipa maandiko kwenye neno lake. Saa ingine anaambia andika haya, hakika yatatokea. Ananitia nguvu. Roho Mtakatifu hawezi kukuaibisha. Huwezi kujazwa na Roho Mtakatifu eti ukatukana, haiwezekani. Ndio maana ibada hii ni ya kwake. Wacha nimuite Mungu sasa. Nimuite awepo, mkono wake uridhia, amwachilie Roho wake Mtakatifu. Na ninapokwenda kuomba unisikilize. Mungu ana utaratibu. Ndio maana nataka nimwalike, nimuombe. Na anapofungua mbingu sasa kumwachilia Roho wake Mtakatifu, wewe utakachofanya unaweza tukaendelea kuomba ukamwambia Bwana nijaze na Roho Mtakatifu. Unaambia tu nijaze, nijaze, nijaze. Na unapoendelea namna hii utaona ulimi wako naanza kunena maneno mengine. Usikatize. Endelea tu, utaona unaanza, atakujalia kutamka. Usiogope wala usijihukumu. Ngoja niombe. Baba Mungu, nimelinena neno lako kwa msaada wako, ndilo lilonipa na ufahamu wa kulielewa umetoka kwako. Ninakushukuru kanisa lako na watu wako wamelielewa na wamejitambua kwamba kila anayekuja kwako ni lazima awe na shauku ya kukutaka wewe Mungu kama Mungu. Na wanakuja kwako wakiwa na shauku, lakini ndani yao wanahitaji uweza wa Roho wako Mtakatifu uingie ndani yao, kwa sababu wewe ni uhai. Wewe ni Mungu uliye hai. Uhai wako uje ndani yao, na ukija ndani yao Baba udhihirishe kwa uweza wa kunena kwa lugha, ukiwajalia kutamka. Na kwa sababu hiyo Baba, umeliandaa kanisa lako sawasawa na kitabu cha Methali 16 mstari wa kwanza ambao unasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, Jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Sasa ni wakati wako Mungu kumwachilia Roho wako Mtakatifu ili wajaze watu wako ambao ni kanisa lako, ni mwili wako Kristo. Hivyo Baba, kwa heshima na unyenyekevu ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya kanisa liko tayari sasa kujazwa na Roho Mtakatifu, na wale waliokuwa na kiwango kidogo, Baba, wazidishie nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao, na ishara zionekane za kunena kwa lugha. Wape ujasiri wa ndani, na kemea roho ya hofu, na kemea roho ya mashaka iondoke. Na sasa ninakukaribisha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa Baba, wajaze watoto wako. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Anza kumwambia Bwana, niko hapa, nijaze na Roho Mtakatifu. Hakuna jambo lingine, mwambie niko hapa mwanao, wewe nijaze na Roho Mtakatifu, maana bila wewe mimi siwezi. Roho Mtakatifu ni wewe Mungu, nijaze na Roho Mtakatifu. Mwambie nijaze, yes, mwambie nijaze, niambie nijaze. Unavyoendelea tu, endelea kuongeza spidi ya kusema, unaendelea kuongeza spidi ya kusema, nijaze na Roho Mtakatifu, nijaze, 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 nijaze. Yes, nijaze, nijaze. Rudi tena Roho Mtakatifu ndani ya watu wako, hata wale waliopungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu wajaze. Yes, wajaze. Kama huwezi kusimama unaweza ukakaa, kama huwezi kusimama unaweza ukakaa, lakini nijaze, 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 nijaze. Roho Mtakatifu ameachiliwa sasa, ameachiliwa. Wewe omba, wacha mawazo ya mambo mengine. Wewe wacha kufikiri watu wengine. Wewe mtake Bwana na nguvu zake. Anakuja, anakuja kwa mmoja moja, wote wakajazwa. Biblia inasema wote walikuwa mahali pamoja wakajazwa. Na wewe tuko mahali hapa pamoja, jazwa, jazwa, pokea, pokea, nena kwa lugha, achilia kinywa chako. Randa masanda rata, yes, randa riata, yes, wanajazwa, yes, wanajazwa. Usinyamaze binti, usinyamaze dada, yes, endelea, yes. Nana anakujaza, anakupenda kuliko anavyofikiri, anakujaza, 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 yes. Ni jambo la ajabu, anakujaza. Usiogope, wewe achia kinywa chako, mwambie niko hapa. Randa rabasha, randa raba, randa raba, randa raba, mpaka kule nyuma, randa rito. Usinyamaze, rataba, wala usiangalie watu. Ni wewe na muumba wako, ni wewe na Mungu aliye hai, aliyemwaga damu yake msalabani. Randa bashiko, randa marito. Ukiwa nyumbani, ukiwa chumbani, ukiwa kwenye gari, achilia moyo wako. Roho Mtakatifu anakujaza. Yeye ni Baba, yeye ni mfalme, yeye ni mafuta, yeye ni uzima, yeye ni nguvu. Anakujaza, anakujaza. Yes. Kanda rabashaya. Yes. Unaweza. Anakuona unaweza. Anakuona unastahili. Endelea, usijionee huruma wewe. Nena kwa lugha. Jazwa, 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 jazwa. Ndadababa ndarabarita, ndabanarito rina zaka, ndarina roda masa, ndarino rinama, rindo rinama, randino rinama, rinara marito, ratona masa, ndarino lanasa, ndarino rinamanda, randando zinda, ndandina rinalo, ndarina renamasa, ndarina rodida bodida, daridadi. Kila kizuizi kiondoke ndani yako, kiondoke, kiondoke, kiondoke kwenye moyo, kiondoke kwenye nafsi, ujazwa na Roho. Jazwa, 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 jazwa. Inakuwa, inakuwa. Fungua kinywa chako. Rito tabasa, rarida raba, rarida, inakuja, inakuwa, inakuwa. Pokea, pokea. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Huo ni kujaliwa, unajaliwa, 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 unajaliwa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, yes. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Maana unajaliwa, unajaliwa. Tamka rababashika, maridarida, maridarida, rabarabasha. Yes. Bwana amemwachilia roho wake. Nena mwana wa Mungu, nena mtumishi wa Mungu, nena mtakatifu. Wewe ni wakati wako na Mungu. Hii ni saa yako na Mungu. Hii ni saa yako na mbingu. Usiogope, usiogope. Rabashiko shika yakandaribolo tabasaya. Ndio maana Biblia inasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, Unainuliwa juu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unainuliwa juu kama tai, juu kama tai. Unainuliwa juu, mateso yataondoka, maana Roho Mtakatifu anajaa ndani yako. Ni uhai wa Mungu ndani yako. Unajaa, unajaa, usiogope. Unajaa, unajaa, unajaa. Shilo tabasha, shilo riamasa, shilo riamandabasha, ritoraya saka. Baba, kanisa ni la kwako, endelea kuwajaza, endelea kuwainua. Kama unaweza ukaketi. Kama unaweza uweze kustahimili kusimama, unaketi. Lakini kaa rohoni, nena kwa lugha, usiogope. Fungua kinywa chako. Inaribosika. Naomba kila mtu omba, omba, hata mashemasi omba, hata mashemasi omba. Ritotosoka, ritotosaya, rotobosika, ritotosaya, ritosaya, ritotabashi, sitotamangai. Yes. Ruhusu ndani yako, ruhusu mdomo wako, ruhusu ulimi wako. Sema kwa lugha mpya. Ukiona ulimi unakuwa mzito, endelea. Ukiona ulimi unakuwa mzito, wewe endelea. Fungua ulimi wako, utajikuta unanena kwa lugha. Lugha ni lugha nyingine, lugha mpya. Nena, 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 usiogope. Ni kibali Mungu amekupa. Nena, mwana wa Mungu. Wala kusiwepo na kitu chochote kitakachokuhukumu. Mwambie niko mbele za Mungu, mimi ni mali ya Bwana. Kusihukumiwa na chochote. Adui akitaka kuambia historia yako, mwambie ilikuwa wakati huo, sio sasa. Sasa niko kwa Mungu, sasa niko kwake. Jazwa, jazwa, jazwa. Fungua kinywa chako, fungua ulimi wako. Rababashika tabashaka rakatamasiko ratamayondara ratamasaya ratamalo ratamariko narabalarabasha. Wengine watapewa lugha za ajabu, watanena huku wanacheka, vicheko vya Roho Mtakatifu watazidishwa ndani yao, watakuwa na furaha ya ajabu, wanaona kifua kama kinapanuka. Unanena, unaongezewa lugha nyingine. Rito soka, rito tama, rito basha, rito bara, rito saka, inakuwa rito masaya, rito kata, rito shiko, rito raba, rito tabasa. Ndiyo Bwana, ndiyo Mungu aliye hai, ndiyo Baba kwa kanisa lako, ndiyo kwa watu wako, ndiyo Bwana uliyekufa kwa ajili yetu, ulikufa kwa ajili ya mwanadamu. Wajaze Baba, uwe pamoja na roho zao. Wewe ni uhai ndani yao, wewe ni uzima, wewe ni uzima Baba. Rito. Nena zaidi ya lugha moja, nena zaidi ya lugha moja, nena zaidi ya lugha moja, nena tu. Roho Mtakatifu anapokuja anakuja na maarifa, anakuja na ufahamu, anakuja na vipawa, anakuja na baraka, anakuja na kibali. Anakuja, anakuja ndani yako. Karabashiko, korabashi, korabasha, korabalo, korabalito. Pokea Roho Mtakatifu. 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 Yes, pokea Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Karababasha. Jazwa, jazwa na Roho Mtakatifu. Jazwa. Jazwa na Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pewa kunena kwa lugha mpya. Pewa kunena lugha mpya. Pewa kunena kwa lugha mpya. Moyo wako pokea Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Yes. Jazwa na Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Nena lugha mpya. Unaponena endelea. Unaponena endelea.
Ukiona naendelea kubadilika, endelea. Jazwa na Roho Mtakatifu. Unajaliwa kunena kwa lugha mpya. Unajaliwa kunena kwa lugha mpya. Unajaliwa kunena kwa lugha mpya. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Wanajazwa. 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 Roho Mtakatifu ni uhai. Anapoingia kila kitu kinatoka. Anapoingia kila kitu kinatoka. Unajazwa. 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 Yeye ni uhai. Yeye ni uhai. Unajazwa. Unajazwa. Achilia moyo wako tu. Achilia moyo wako na shauku. Nena zaidi ya lugha moja. Kanda raba titosa. Kanda raba lotaba. Ritotosika. Kita raba tisa. Kanda raba robosha. Kanda raba loria basa. Ritokosika. Kanda rita lota. Shanda rita lo. Sante Bwana. Nena kwa lugha, nena kwa lugha mwana wa Mungu. Kabaraba shika. Kabarama na sanda. Kabashi, kabashaya. Nena tu kwa lugha mpya. Sante Bwana. Sante Yesu. Sante Baba. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana. Sante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Sante Mfalme. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Bwana ni mwema. Wangapi wamejazwa kwa mara ya kwanza na Roho Mtakatifu mahali hapa? Yes. Oh, mpe Yesu makofi kabisa. Wangapi wamezidishwa, wanaona nguvu ya kuzidishwa, kujazwa huko? Wow, wow, wow. Mpe Yesu makofi kabisa. Nataka nikwambie hivi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19, wala msimzimishe roho. Na ikaandikwa katika kitabu cha Walawi sura ile ya 6 na mstari wa 13, inasema ule moto wa madhabahuni uchochewe daima wala usizimike. Nataka niseme ni mwanzo sasa umejazwa Roho Mtakatifu. Wengine watakuja ujikuta wanaamka usiku wanakuta wananena kwa lugha. Ukikuta wanaamka hata usiku unanena kwa lugha, endelea mpaka hiyo kitu ishe. Maana Biblia nasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Roho yake nasema na Mungu. Kwa hiyo watu wengi wataendelea kutoka hapa wakiwa wanajazwa na Roho Mtakatifu, na hata jioni unapomshukuru Mungu utaona tu unaanza kuomba maneno mawili matatu, unaona unaanza kunena kwa lugha. Usikatize, wewe achilia mpaka hiyo kitu unasikia imeisha mwenyewe, imeisha. Ikishaisha unaendelea, maana utakuta majibu ya watu wengi na baraka za watu wengi zinaachiliwa, unashangaa inakuwaje, kumbe alikuwa unanena kwa lugha. Mungu anatengeneza njia yako kuzungumza na Mungu. Sema amina. Mpe Yesu makofi wakati unarudi taratibu.